Kwa jina naitwa Ismail Suleiman Makame, umaarufu wangu Isma, nachezea katika timu ya Suhadi FC nafasi ya mshambuliaji. Malengo yangu ni kuchezea KMKM na malengo yangu ni kuanza katika timu ya Academy. Kilichonivutia kuipendelea kuchezea KMKM ni uhusiano wao wachezaji pamoja na kocha. Siku moja nilienda maeneo ya KMKM, niliona jinsi yalipokuwa changamfu, wanavyopiga mazoezi, wanapoonyesha mashirikiano pamoja na mwalimu wao. Historia yangu ya mpira, nimeanza mpira katika kijiji cha Jambiani na timu ya mwanzo kuchezea ambayo inaitwa Kipe Boys. Nilianza nikiwa na umri wa miaka 8, ambazo zilianza kunikuta tangu naanza kucheza mpira nilipokuwepo kijijini. Nilianza kucheza mpira nikiwa bado ni mtoto na nilianza kucheza mpira na watu wazima. Kwa hiyo changamoto ya mwanzo iliyonipata ilikuwa naenda mechi 5 mfululizo sichezi, lakini nilikuwa sikati tamaa, najua ndo mpira, ipo siku nitafanikiwa. Na changamoto ambayo ilinikuta mjini ni changamoto ya mazoezi, kwa sababu mjini nilikuja katika lengo la kusoma na mpaka sasa hivi nasoma. Kwa hiyo bado nakuwa muda mwingi sipo pamoja na wachezaji wenzangu ili kupiga mazoezi. Hiyo ndio changamoto ambayo nipo nao sasa hivi. Kwa vifaa, wazee wangu walikuwa wakinisapoti, kwa mfano kunipa jezi, stocking, viatu, lakini muda mwingi walikuwa wakinisimamia katika lengo la kusoma na wananiachia muda mchache tu ili ya kwenda kucheza. Wale wote ambao wanasoma na wanacho kipaji chochote tu kisichokuwa mbali na kucheza mpira, basi naomba wajiendeleze na kipaji chake, kwa sababu huwezi kujua Mungu wapi amekupangia. Ushauri wangu kwa ZFF wakati wa kuchagua vijana katika timu ya taifa, waangalie pamoja na vijijini, sio mjini tu, lakini shamba pia vipaji vipo. Nashukuru Nyanga Sport TV katika ushirikiano wenu, na imani nitafikia malengo yangu.